Tuzo za MTV Mama zilizokuwa zimepangwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu wa pili kule Kampala, Uganda zimeahirishwa. Tangazo hilo limetolewa na MTV wenyewe kupitia page ya MTV Mama kwa kuandika MTV Base is postponing the 2021 MTV Africa Music Awards. We will keep fans updated as we have more news. Kwamba wameahirisha tuzo hizi na kwamba watajulisha zaidi pale ambapo watapata habari zinazoendelea. Unaona, ama habari zaidi. Nini kimesababisha tuzo hizi ziahirishwe? Ni kwamba Waganda walikuwa wamezi boycott ama wanazipinga zisifanyike kwa sababu ya hali iliyopo nchini Uganda baada ya uchaguzi ambapo Rais Museveni alirejea tena madarakani. Kumekuwepo na hali ya machafuko fulani vya kisiasa. Sasa hizi ni tuzo vile vile ambazo zilikuwa zimegubikwa na masuala haya ya kisiasa. Kwa hiyo Waganda wengi wakasema watazipinga tuzo hizi kwa sababu ya hali iliyopo huko nchini Uganda, kutokana na serikali ya Uganda kuonekana kama vile kukandamiza watu wa upinzani. Kwa hiyo kutokana na hivyo, MTV bila shaka wameona kweli sio sawa kama tuzo hizo zikiendelea kutolewa kwa Uganda, licha ya kwamba maandalizi makubwa sana yalikuwa yameshafanyika, tulikuwa tushajua wasanii watakaotumbuiza akiwemo Diamond Platnumz, MC ama host ambaye alitangazwa ni DJ Khaled Marekani, naye vile vile. Kwa hiyo vitu vingi kweli vilikuwa vimekwisha fikia katika hatua nzuri sana, lakini kutokana na vitisho kwamba hali si shwari huko Kampala, Uganda, ndio maana wao wenyewe vile vile wameamua kuahirisha na hawajasema watazifanyia wapi na lini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinasubiriwa sasa hivi, na naamini kutokana na kuahirishwa huku hakitakuwa kitu cha haraka tu kusema kwamba zifanyike labda mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Mikakati mikubwa sana inabidi ifanyike, wajue wapi watafanya, maandalizi awali yafanyike. Kama wataendelea na azma yao ya kufanya hizi tuzo, inaweza ikawa hata katikati ya mwaka ama mwishoni mwa mwaka, kwa sababu kikweli hakiwezi kuwa kitu cha kufanyika haraka haraka. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tuzo za MTV Mama hazitofanyika tarehe 20 mwezi huu kule Kampala, Uganda. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.